Habari za muda huu, kwa majina anaitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la URAIA na Maadili, mada ya viongozi wetu. Leo tutaangalia juu ya kuhusiana na viongozi wetu. Katika siku umejifunza uhusiano wa watu katika familia. Vile vile umejifunza namna ya kujenga uhusiano mwema. Katika sura hii utatambua viongozi wa nchi yetu. Kwa hiyo sura hii itaangalia sana viongozi wa nchi yetu. Aidha utawatambua kwa majina na awamu zao. Kwa hiyo utaangalia majina yao, ni viongozi gani hao, na utaangalia awamu ambazo wametawala. Vile vile utafahamu kazi walizofanya wakati wa uongozi wao, na utaweza kutambua kazi ambazo wamezifanya wakati wa uongozi wao. Viongozi wakuu wa Tanzania. Kwa hiyo tuanze kuangalia na viongozi wakuu wa Tanzania. Tanganyika ilipata uhuru wake mwezi wa 9 tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961, kwamba Tanganyika ilipata uhuru wake mwaka 1961 mwezi Disemba tarehe 9. Tanzania ni muungano wa nchi mbili ambazo ni Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kuunganika Tanganyika na Zanzibar ndio tukapata Tanzania. Nchi hizi ziliungana tarehe 26. Kwa hiyo Tanganyika na Zanzibar ziliweza kuungana tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964. Kwa hiyo ndipo mwaka 1964 tukapata jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuunganika Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo muunganiko wa nchi mbili hizi, Tanganyika na Zanzibar, ndipo tulipopata nchi ya Tanzania au jina la Tanzania. Tangu kuundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekuwa na viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi hao. Kwa hiyo baada ya kuunda kwamba tumepata viongozi wengi, viongozi mbalimbali wa serikali. Viongozi hao ni marais na mawaziri wakuu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba viongozi hao ni marais na mawaziri wakuu. Baada ya kutokana na huo muunganiko tumepata viongozi mbalimbali. Mfano wa viongozi hao ni marais na mawaziri. Rais huchaguliwa na wananchi kwa kupigiwa kura. Tunaambiwa kwamba rais anachaguliwa na wananchi kwa kupigiwa kura. Na vile vile waziri wakuu huteuliwa na rais kutoka miongoni mwa wabunge, na waziri mkuu huchaguliwa na rais kutoka miongoni mwa wabunge waliochaguliwa na wananchi. Katika wale wabunge ambao wamewachagua wananchi, kwa hiyo rais anamchagua mtu mmoja kuwa waziri mkuu. Tuone sasa hapo kuna jedwali yetu, marais wa Tanzania tangu muungano na mchango wao kwa taifa. Tunaambia kwamba hao ni marais wa Tanzania tangu muungano na mchango wao kwa taifa. Mwaka, awamu, jina la rais, mchango kwa taifa. Namba 1, mwaka 1964 mpaka mwaka 1985 ndio wa kwanza. Jina Julius Kambarage Nyerere. Mchango wake kwanza, aliongoza harakati za kudai uhuru, kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuwa kiongozi katika kudai uhuru, alihamasisha Watanganyika kuweza kudai uhuru wao. Alishiriki kuanzisha muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Tunaambiwa kwamba huyu ndiye aliyeshiriki katika kuanzisha muungano, katika kuhamasisha shughuli swala zima la muungano alishiriki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuasi mfumo wa ujamaa na kujitegemea. Kuweza kuanzisha mfumo wa ujamaa na kujitegemea. Yeye ndiye alianza kuasisi mfumo wa ujamaa na kujitegemea. Yeye ndiye alianza kupitisha mfumo huo wa ujamaa na kujitegemea kwa Tanganyika au kwa Tanzania. Kuasisi misingi ya elimu kwa wote. Na vile vile aliweza kuanzisha mifumo ya elimu kwa wote, kwa wananchi wote kupata elimu. Wakati huo ukoloni alikuwa anapata elimu ndio alikuwa anatoa machifu. Kwa hiyo baada ya kupata uhuru, kushughulikia suala zima la uhuru, aliweza kuanzisha elimu kupata kwa wote, wananchi wote waweze kupata elimu na kwa jinsia zote. Kudumisha amani, umoja na mshikamano. Vile vile aliweza kudumisha amani, umoja na mshikamano, kuhamasisha amani, umoja na mshikamano. Mwalimu Julius Kambarage ndiye aliweza kuwa kinara wa kuweza kuhamasisha na kudumisha amani na umoja na ushirikiano kwa Watanzania wote. Mwaka 1985 mpaka mwaka 1995, awamu ya pili, Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni Rais Ali Hassan Mwinyi. Kuanzisha sera ya soko huria. Ali Hassan Mwinyi aliweza kuanzisha soko huria. Soko huria ili kwa sababu gani? Ili watu waweze kupata bidhaa mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti. Ili watu waweze kupata bidhaa wanazozihitaji kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa kuwa kwa muda huo Tanzania kulikuwa hakuna viwanda vya kutosha vya kuweza kuzalisha bidhaa. Kwa hiyo ilibidi wategemee Wategemee soko huria ili waweze kupata bidhaa mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti. Kuruhusu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Vile vile aliweza kuruhusu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa kipindi hichi ndipo mfumo wa vyama vingi vya siasa vilianzishwa mwaka 1992. Awamu ya tatu, mwaka 1995 mpaka 2005. Awamu ya tatu, Benjamin William Mkapa. Kuongeza uwazi katika utendaji wa serikali. Yeye aliweza kuongeza uwazi katika utendaji wa serikali. Katika utendaji wa serikali alishirikisha wananchi katika utenda. Wananchi nao walikuwa wanaambiwa habari zote za serikali zinazohusiana na utendaji. Mbili, kuanzisha mfumo wa ubinafsishaji. Yeye ndiye alianza kuanzisha mfumo wa ubinafsishaji. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamilikiwa na serikali alipeleka kwa wananchi vikaweza kubinafsishwa na wananchi. Au la sivyo kuna vitu ambavyo walikuwa wanamiliki wananchi wenyewe vikapelekwa kwenye serikali. Tatu, kuboresha mfumo wa ukusanyaji mapato ya serikali. Aliweza kuboresha mifumo mbalimbali ya ukusanyaji mapato ya serikali ili kuweza kusaidia kuinua uchumi wa taifa au kuinua pato la taifa. 2005 mpaka 2015, awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete. Awamu ya 4 alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete. Moja, kuboresha miundombinu, mfano barabara na madaraja. Kwa hiyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo ipo ndani ya Tanzania. Mfano miundombinu hiyo barabara na madaraja. Wakati huo barabara ziliweza kuboreshwa na sehemu ambazo kulikuwa hakuna barabara za lami zilipelekwa. Madaraja yaliweza kukarabatiwa na kutengenezwa vizuri. Mbili, ujenzi wa shule za kata na vyuo vya elimu ya juu. Ziliweza kujengwa shule za kutosha katika maeneo ya kata na shule za elimu za juu. Shule ziliweza kujengwa kiasi kikubwa na zikaweza kuongezeka katika nchi ya Tanzania. Tatu, mapambano dhidi ya magonjwa, mfano malaria na ukimwi. Kwamba aliweza kupambana dhidi ya magonjwa mfano malaria na ukimwi. 2015, awamu ya 5, John Pombe Magufuli. Tuone awamu ya John Pombe Magufuli kwaje. Elimu bure kwa Tanzania kuanzisha darasa la awali mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliweza kuanzisha elimu bure kwa Tanzania wote kuanzia awali mpaka chuo au mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo mtu unasoma kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4, hakuna kulipa ada, unasoma bure. Ndio maana nasema elimu bure kwa Tanzania wote. Pili, kusimamia ulipaji kodi. Alihakikisha watu wote wanalipa kodi. Aliweka njia mbalimbali za kuweza kukusanya au kulipa kodi. Tatu, kupambana na ufisadi. Aliweza kupambana na ufisadi kwa kiasi kikubwa, kukemea na kukataza ufisadi katika nchi ya Tanzania, kuhakikisha ufisadi unaisha katika nchi ya Tanzania. Tano, kupambana dhidi ya madawa ya kulevya. Vile vile aliweza kusimamia na kuzuia zile njia za madawa ya kulevya, njia zote ambazo zinatumika kuingiza madawa ya kulevya nchini. Kwa alipambana kikali dhidi ya madawa ya kulevya, kuanzia wale watu ambao wanatumika kuleta madawa ya kulevya hadi watu ambao wanawatuma. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa aliweza kupambana dhidi ya madawa ya kulevya. Kusimamia uwajibikaji katika sekta za umma. Vile vile aliweza kusimamia uwajibikaji, wale watumishi wa sekta za umma waweze kuwajibika, kila mtu aweze kuwajibika katika majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kusimamia uwajibikaji kwa kiasi kikubwa. Sasa tuone majina ya waziri wakuu wa Tanzania tangu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tuone majina ya waziri wakuu. Kwa hiyo ndio mawaziri wakuu tangu muungano mpaka leo, mawaziri wakuu ambao wamepita Tanzania. Mwaka, awamu, majina ya waziri. Mwaka 1972, mwaka 1985, awamu ya kwanza kulikuwa na Rashid Mfaume Kawawa. Wa pili Edo Molinga Sokoine. Tatu Cleopa David Msuya. Nne Salim Ahmed Salim. Mwaka 1985 mwaka 1995, awamu ya pili Joseph Sinde Warioba, John Samuel Macherela, Cleopa David Msuya. Mwaka 1995 mpaka 2005, awamu ya tatu Frederick Sumaye. Mwaka 2005 mpaka mwaka 2015 awamu ya 4 Edward Ngoyai Lowassa, Mizengo Kayanza Pinda. Mwaka 2015 awamu ya 5 Majaliwa Kassim Majaliwa. Hao ndio walikuwa mawaziri wakuu tangu uhuru mpaka leo. Julius Kambarage Nyerere alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya Tanganyika kuanzia tarehe 9 Disemba mwaka 1961 hadi tarehe 22 Januari mwaka 1962. Kwa kipindi hicho ndicho aliweza kuwa yeye waziri wa Tanganyika. Kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1972 hakuwa na cheo cha waziri mkuu. Cheo hicho kilirudi tena mwaka 1972. Kwa hiyo tangu 1962 hakuwa na cheo cha waziri mkuu, kilirudi mwaka 1962. Marais wa Tanzania tangu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa sasa hivi tuone marais wa Tanganyika, marais wa Tanzania baada ya muungano au tangu muungano hadi leo. Chunguza picha zifuatazo kisha fanya zoezi. Kwa hiyo hizi ndio picha tunaona marais wa Tanzania baada ya muungano hadi leo. Picha namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Picha namba 1 yupo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Namba 2 Ali Hassan Mwinyi. Namba 3 Benjamin William Mkapa. Namba 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Namba 5 John Joseph Pombe Magufuli. Vile vile kwa mbele tunaona picha za mawaziri wakuu wa Tanzania tangu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hizi ndio picha za mawaziri wakuu wa Tanzania tangu muungano. Kuna picha namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Picha kuonesha mawaziri wakuu wa Tanzania tangu muungano wa Zanzibar, muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jibu maswali yafuatayo. Kwa hiyo baada ya kuangalia hizo picha utajibu maswali ili kuweza kupima umeelewa nini kutokana na hizo picha zilizokuonyesha hapo mbele. Andika kwenye daftari lako jina la rais kulingana na namba yake. Kwa hiyo utaandika jina la rais kulingana na namba yake. Andika kwenye daftari lako jina la mawaziri wakuu kulingana na namba yake. Vile vile hivyo nayo kwenye majina ya waziri. 3, chunguza sarafu ya shilingi 100 ina picha ya rais gani? Noti ya 10,000. Noti ya 1000 ina picha ya rais gani? Zoezi la pili. Jibu maswali haya. Ni mawaziri wakuu wangapi walioongoza Tanzania? Ni mawaziri wangapi wameongoza Tanzania wakuu? Ni awamu zipi zilikuwa na mawaziri wakuu zaidi ya mmoja? Swali la tatu. Rais wa sasa anaitwa nani? Swali la nne. Waziri mkuu wa sasa anaitwa nani? Swali la tano. Au kazi za kufanya. Baada ya kusoma jedwali la viongozi wakuu wa Tanzania, jadili katika vikundi habari za baba wa taifa. Simuliana na wenzako darasani habari za uongozi wa rais wa kwanza wa Tanzania. Mchango wa viongozi wakuu katika serikali ya Tanzania. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia mchango wa viongozi wakuu katika serikali ya Tanzania. Tanzania imeongozwa na viongozi wakuu mbalimbali katika awamu tofauti ambazo umeshazisoma. Viongozi wakuu hawa wamekuwa na mchango mkubwa kwa maendeleo na taifa letu. Katika awamu ya viongozi wao waliweza kulinda amani ya nchi. Kwa hiyo viongozi wao tumegundua kwamba waliweza kulinda amani ya nchi, walihakikisha usalama, upatikanaji wa amani katika nchi. Waliweza vile vile umoja na mshikamano, waliweza kuhamasisha umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Katika jamii zetu Tanzania imeimarishwa na viongozi. Kwa hiyo tunagundua kwamba jamii zetu zimeimarishwa na viongozi kwa kiasi kikubwa. Tunajivunia pia ulinzi na usalama unaosimamiwa na viongozi wetu. Vile vile walihakikisha ulinzi na usalama ambao wanasimamiwa na viongozi. Kwa hiyo Tanzania ndio maana nchi ambayo ina ulinzi na usalama. Aidha, maendeleo katika sekta za afya na elimu na kuhamasisha maendeleo katika sekta ya afya na elimu. Ndio maana katika nchi ya Tanzania kuna maendeleo katika elimu na afya. Viongozi wetu wametuongoza vyema, hivyo tuwaheshimu na kuwapenda. Kwa hiyo kwa kuwa viongozi wetu wametuongoza vyema, ni lazima tuweze kuheshimu na kuwapenda. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Baada ya kufika hapo, utaweza kufanya hili zoezi ili kupima umeelewa nini kutokana na hii habari uliyojifunza leo. Mada ya viongozi wetu imekusaidia nini au umeweza kuelewa jambo gani? Utafanya zoezi ili kupima uelewa wako, umeelewa nini kutokana na hichi ulichojifunza leo.